Mkurugenzi mkuu wa idara ya habari Maelezo, ambaye pia ndiye msemaji wa serikali, amesema hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika sekta ya madini zimeleta tija kubwa, hususan kuongeza mapato ya serikali. Dr. Abbas amewaambia waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam kuwa serikali ya awamu ya tano inafanya kazi kwa umakini mkubwa.
Kabla haujajengwa ukuta, Tanzania kama nchi kupitia wale wachimbaji wadogo na wakati, kwa mwaka 2010 tukianzia 16 tulikuwa mwaka mzima madini pale ya Tanzanite, si ndio? Ambayo ni madini pekee yanapatikana Tanzania. Mwaka mzima zilikuwa zinazalishwa kilo 164 mwaka mzima za Tanzanite ndio zinajulikana. Nyingine zinakokwenda hatujui. Sasa nafahamu tulianza 2016 17 kwa msisitizo tu kubanana na nini kuhamasishana. Mwaka 2017 baada ya kubanana kidogo tena zikashuka zikaenda kilo 147 kutoka 164. Tukasema haiwezekani, hapa lazima tuchukue hatua madhubuti. Tukaongeza msisitizo. Mwaka 2018, mwaka jana, jumla ya kilo ambazo sasa serikali iliziona na kukata kodi zikapanda kutoka wastani wa kilo 100 na kitu mpaka kilo 781 za Tanzanite. Maana yake nini? Kutoka kilo 100 na kitu mpaka 700, kuna zaidi ya kilo 600 zilikuwa zinaenda kwenye soko la gizani. Hatuzijui zinakoenda, na kwa maana hiyo serikali haipati kodi.